Sasa ibada maalum ya kuwaweka hawa watawa katika huduma ya Ekaristi Takatifu. Tamwalika Baba Vikari wa vikarieti hii ya Rombo ili aweze kuwataja kwa majina masista ambao wametumwa kutoka katika taasisi za vikarieti hii kwa ajili ya huduma hiyo. Mheshimiwa Baba Vikari, karibu.
Hasha Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, tunakuomba uwaweke masista wafuatao pamoja na brother katika huduma ya kugawa Ekaristi Takatifu katika taasisi za Vikarieti ya Rombo. Parokia ya Mkuu, Sister Dominica, Sister Maria Pudensiana, Sister Benedicta Kimario. Parokia ya Mtakatifu Peter Claver Mengwe, Sister Innocentia, Sister Maria Flavia. Parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri Kiraeni, Sister Olivari, Sister Modesta, Sister Coleta, Sister Rosa, Sister Herifrida. Parokia Teule ya Mtakatifu Alois Gonzaga Huruma, Sister Krista Joy, Sister Esderita, Sister Angelina, Sister Christopher, Sister Maria Eugenia, Sister Maria Cecilia, Sister Evangelista. Parokia ya Mtakatifu Pius wa Kumi Tarakea, Sister Crescenciana, Sister Lubina. Parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Useri, Sister Sigizimunda, Sister Elitruda Temba, Sister Serena Mtui, Sister Pantaleo. Huruma Convent, Sister Eugenia, Sister Laudes, Sister Solana, Sister Maria Emanuel, Sister Leticia. Huruma Hospitali, Sister Lucia Maria Minja, Sister Kiliana, Sister Clement, Sister Alex, Sister Fides, Sister Guido, Sister Monica. Parokia ya Mtakatifu Karoli Borromeo Keni, Sister Maria Alma. Parokia Teule ya Mtakatifu Martin wa Tours Boyoni, Sister Maria Evgenia, Sister Dr. Maria Veneranda, Sister Maria Nicetas, Sister Gervasia, Sister Bonaventura. Parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Mahida, Sister Josephine, Sister Agnes, Sister Faustina, Sister Clara, Sister Agatha. Parokia ya Bikira Maria Mama wa Matumaini Looleni, Sister Christina, Sister Filipina Constantine, Sister Filipina Mateo, Sister Devota, Sister Elizabeth, Sister Yukunda, Sister Elitruda, Sister Winifrida. Parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Molele, Sister Agatha, Sister Rita. Parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mashati, Sister Filipina Augustinus, Sister Ethiopia Peter Mroso, Sister Pelagia Machala, Brother Kizito. Kama kuna ambaye sijamtaja jina, naomba asogee mbele nitachukua jina lake. Mwasha Baba Askofu, masista walioko mbele yako na kuomba sana waweke katika huduma ya kugawa Ekaristi Takatifu katika vikarieti ya Rombo. Karibu sana Mwasha Baba Askofu. Hospitali, Sister Deodata, Sister Thomas, Sister Marta, Sister Clara. Mahida, Parokia Moyo Mtakatifu wa Yesu Mahida, Sister Cecilia, Sister Veronica, Sister Epifania, Sister Elizabeth. Mwasha Baba Askofu, tunakuomba sasa waweke hawa ndugu zetu dada zetu masista katika huduma ya kugawa Ekaristi Takatifu.
Wapendwa ndugu zangu, tunapenda na nyinyi mfahamu ni kwa nini tunafanya tendo hili la kusimika hawa wahudumu rasmi wa Ekaristi Takatifu. Kimsingi, wahudumu rasmi wa kanisa wa kugawa Ekaristi Takatifu kwa waamini ni maaskofu, mapadri na mashemasi. Lakini sasa kama mnavyoona, na hasa katika jimbo letu, tunayo bahati ya Wakristo wengi wanaokomunika, na wakati mwingine unakuta mapadri ni wachache, misa inaweza kuwa ni kama hii, lakini padri yuko mmoja, na tena na misa ingine inawezekana ni mahali hapa au ni vigangoni. Sasa kanisa linaruhusu kwamba pale ambapo askofu wa jimbo anaona kuna hitaji la wahudumu wasio wa kawaida, wanaitwa extraordinary ministers, ni wasio wa kawaida. Wa kawaida ni wale niliowataja, maaskofu, mapadri na mashemasi. Basi askofu akiona kuna hitaji hilo, wasimikwe rasmi, wasimikwe rasmi. Wao wenyewe wajifahamu kwamba wamesimikwa katika hiyo huduma, lakini pia na watu wafahamu. Kwa sababu gani? Ekaristi Takatifu ni zawadi kuu sana katika kanisa Katoliki. Ni zawadi kuu, ni Mungu mwenyewe. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya mazoea hiyo zawadi, kuna maelekeo makubwa ya kupoteza ile hofu takatifu kwa Ekaristi Takatifu, kwamba ni kitu gani? Ni Yesu Kristo Mungu mzima yuko kati yetu, lakini kama alivyopenda mwenyewe kujificha katika hayo maumbo ya kawaida kabisa, madogo kabisa, lakini katika msingi wa imani ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa kama ndio hivyo, hawezi kujitokea alafu akagawa tu kama ilivyokuwa mwanzo ilivyo mahali pengine. Kweli hiyo ni kupoteza pia nidhamu ya matakatifu katika kanisa Katoliki.
Kumshika Yesu kwa Ekaristi, kumshika Mungu na kumgawa. Wafahamu hilo, wafahamu hilo, na tuwaombee waweze Mungu Roho Mtakatifu aweze kuwainua, wajue kwamba ni kitu gani wanachokifanya, na wao wenyewe wajitambue, wajitakase kabla hawajashika hicho kitu, na wajue kwamba wameinuliwa sana, wamepewa heshima kubwa. Sasa Nabii Isaya alipoona kule mbinguni alianguka kifudifudi, akawa analia, mimi nimepotea mtu gani mimi? Yaani aliona kule mbinguni mambo yalivyo, mambo ya kimungu, alianguka. Sisi hapa kanisani pia kuna mambo makuu. Ekaristi Takatifu ni Yesu Kristo mwenyewe. Mababa wa kanisa wanapotuambia hata kwenye konsekrasio, kwenye pale ambapo kuna mageuzi, yaani malaika wanateremka kuja kuabudu hapa. Na Mama Bikira Maria kama ilivyo kawaida yake tangu kule kwenye chumba cha juu, naye anakuja, yuko kwenye kila altare wanaabudu. Ni fumbo kuu la wokovu wetu liko kati yetu, lakini kwa bahati mbaya sana kuna maelekeo hayo ya kuona kwamba Ekaristi ni kitu cha kawaida. Sio cha kawaida, sio cha kawaida, ni Mungu kati yetu. Tumwombe sana Mwenyezi Mungu atuinue katika ukweli huo, katika fumbo hilo, tuweze kufahamu kwamba ni nini tunacho nyumbani, iwe ni nyinyi mnaopokea, iwe ni sisi tunaogawa, ni jambo gani tunalolishika kwa mikono yetu. Je, sisi tunastahili? Basi ametustahilisha, na kama ametustahilisha bila mastahili yetu, na sisi tuonyeshe unyenyekevu, tuonyeshe pia shukrani kwa kujiweka vizuri, kujitakasa na kugawa jambo hilo kwa hofu na kutetemeka, tukiwa tunajua kwamba tumeshika nini katika mikono yetu. Na nyinyi mnaopokea, mnapokea kitu gani katika ulimi wenu? Ndio maana mnauliza mwili wa Kristo, mujibu amina. Yaani ile amina ni kweli, ndivyo mambo yalivyo, ninagonga muhuri, ninampokea Mungu, amina. Ndio maana yake. Sio hiyo amina yenu imeleta huko vijijini. Sasa kila tunasema amina, kesho tutaondoka kwenda kwenye ile sikukuu yetu, amina amina. Hiyo ni upumbavu. Amina ni kitu kikubwa sana, wala msitumie hilo neno. Msamiati wa maandiko matakatifu ni msamiati wa kanisa unaotaka kugonga muhuri katika mambo matakatifu ambayo ni ya kimungu na yanapaswa kuwa hivyo. Mungu aliumba mbingu na dunia. Amina, hapo ni sawa. Lakini kesho tutakutana pale kwa baba Mathayo, kuna chakula cha jioni. Amina, amina. Msitumie hivyo. Kwa hiyo unapoambiwa mwili wa Kristo, ile amina maana yake unakubali ni Yesu Kristo Mungu mzima, unampokea katika nafsi yako. Amina, unaisema ile amina kwa sauti, na yani kwa sauti ya kawaida na kwa moyo wa ibada kwamba ni kweli anakuja kwangu, ingawaje sistahili, lakini basi kwa huruma na upendo wake amependa kuja kwangu. Amina, ninampokea sasa. Ni lazima iwe hivyo. Kumbe ndugu zangu, naomba tusimame sasa. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Bwana hutulisha na kutushibisha kwa mwili wake wa uzima na damu yake. Tuwaombee hawa wahudumu wa komunyo takatifu ili wawe daima waaminifu katika wajibu wao huu wa kugawa komunyo takatifu kwa jumuiya ya waamini wa Kanisa Katoliki. Tuwaombee. Naomba tusimame.
Tuitikie twakuomba utusikie. Kwa ajili ya wahudumu hawa wa komunyo takatifu, ili waweze kutoa ushahidi wa kina wa imani yao kwa Ekaristi Takatifu ambayo kwa tabia yake ni fumbo la Kristo la wokovu. E Bwana. Kwa ajili ya Kanisa Takatifu, ili Ekaristi Takatifu tunayoadhimisha daima iwe kifungo cha umoja na sakramenti ya upendo kwa Mkate wa uzima na kikombe cha wokovu tunavyopokea katika altare vituimarishe daima, e Bwana.
Tuombe. E Bwana mwingi wa fadhili na wema, unatulisha kwa mwili na damu ya mwanao ili tupate uzima wa milele. Tunakuomba upende kuwabariki hawa wahudumu walioteuliwa kwa heshima na uangalifu mkubwa, ili wagawe mkate wa mbinguni na kikombe cha wokovu kwa waamini wako. Upende kuwajalia roho ya uchaji, ili mafumbo haya ya wokovu watakayokuwa wanayagusa na kuyagawa yawaelekeze daima kwenye furaha ya uzima wa milele. Wao na wote watakaokuwa wanagawiwa mwili wa Bwana. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Kwa hiyo wapendwa wahudumu wa Ekaristi Takatifu, masista na mabradha mliowekwa katika huduma hii, tunawashukuru na kuwapongeza kwamba mmekubali kusaidia maaskofu, mapadri na mashemasi huduma hiyo. Mjitambue basi kwamba ni ya namna gani, lakini pia mujitahidi kufahamu kwamba hii ni kwa jimbo la Moshi tu. Ukienda mahali pengine, jimbo la Same au jimbo la Mbulu au Arusha, wana mambo yao. Usifanye hivyo, usikomunishe. Ni hapa kwenye jimbo letu tu. Na nyinyi mapadri pia niwaombe, kuna masista ambao wanakuja tu wametoka na jimbo letu. Tuna masista kutoka kila mahali, kutoka huko Kenya, kutoka Uganda, kutoka Songea, kutoka Morogoro. Kwa hiyo wanakuja wanakutana na hawa hapa, basi mmoja hapo namwambia twende ukanisaidie Ekaristi Takatifu, naye anakuja tu anasaidia. Waruhusiwi. Wala pale usimuite sista ambaye hajasimikwa, wala nyinyi masista usimkaribishe sista ambaye ametoka tu Songea, sijui ametoka kule Msumbiji, amekuja kusalimia, namwambia sasa twende basi tukaburudishe pamoja. Wewe unafikiri hapo unampa zawadi, unafanya vibaya. Kwa hiyo msifanye hivyo. Ni jambo ambalo limechezewa sana kwa kwenye kanisa la Tanzania, kwa sababu pia hatujaamua kulisimamia ipasavyo. Kumbe tunawashukuru, tunaomba basi muendelee kutunza hiyo nidhamu ya kugawa Ekaristi Takatifu, na nyinyi wengine pia mwafundishe wengine wajue ni kitu gani tunachokipokea, ni kitu gani tunachokigawa, wafahamu yani ile imani ambayo tunapaswa kuwa nayo kwa mafumbo haya makuu ndani ya kanisa Katoliki yaamshwe na nyinyi jinsi mnavyofanya vizuri, lakini pia kwa katekesi yenu ya maisha. Asanteni sana, naomba tuwapongeze hawa wahudumu